Wanahabari watatu walishambuliwa na wahuni waliokuwa wamejificha miongoni mwa waandamanaji. Kamau Mwangi na James Maina wa Royal Media Services na Wahu Ngugi wa Kameme TV walivamiwa wakitekeleza majukumu yao. Kamau alijeruhiwa kwa mawe huku Maina mpiga picha akipigwa shingo na mmoja wa washambuliaji, naye Wahu alijeruhiwa kwa kusukumwa na kundi lilo hilo. Watatu hao walilazimika kukimbilia usalama wao na wakaruka kwenye lori la polisi wa kupambana na ghasia ambalo lilikuwa limeegeshwa mita chache tu mbali na pahali pa tukio hilo.
Tunataka kututoa ndani ya gari.
We some of our machines, like cameras, live view of our machines. And what we do, we would like to ask the protesters is that let it be peaceful. You don't ruin people's businesses, don't attack people.
The goons started pointing at us and telling us to switch off the cameras. First, hata hatukuget, we didn't know what they were saying or what they meant. But then again, after a few minutes, they came where the police were shielding us. I don't know what they said to the police, and then the police moved. Then they came to rough up the car.
Before we could even understand what was going on, tayari one of my colleagues alikuwa ashaekwa chini ambaye ni Wahu, and ile pilka pilka ya kujaribu kumwokoa, that is how they landed on me na stones, blows, quite hard kwa mgongo.